Refresh.
Pia tulipata nafasi ya kuzungumza na Issa Azam ambaye ndiye aliyekabidhiwa crown mpya siku ya jana pale nyumbani kwa Simba, na of course tutakusikia kutoka kwake anajisikia vipi. Of course tunafahamia ni shabiki ndakindaki wa Wasafi pamoja na Diamond Platnumz, tunaona pia kupitia mitandao ya kijamii na amekuwa hajifichi kabisa. Ana lipi la kuzungumzia baada ya kuona mtu ambaye anamshabikia ameona thamani yake na kumpatia zawadi ya gari? Lakini wakati Issa Azam anaendelea kujivutavuta kuzungumza, Ricardo Momo akaingia bwana na darasa zake. Hizi ni darasa za Momo, sikilize hapa.
Kwanza tumpongeze Juma Lokole kwa sababu jambo lake ndo limeleta haya mambo.
Mm. Yeah.
Yaani jambo la Juma limeleta haya mambo. Na labda Isa nimwambie aljazao alihsan illa ihsan.
Eh.
Yaani malipo ya wema ulipo kwa wema. Yaani mtu akikufanyia wema wewe mlipe.
Mm.
Huu ni wema wako uliomfanyia Diamond Platnumz. Umemsupport, umemshabikia, umempigania. Kwa yeye amefanya hivi kulipa wema wake. Shafa mzuri eh? Huu ni mwanzo mzuri kuonesha kwamba unajua mtu anapotoa Isa, mtu anapotoa, heshimu sana mtu anapotoa. Hakuna jambo kubwa kama kutoa. Kuna bwana mmoja alikuwa anataka sana utajiri. Yaani anaomba utajiri kwa Mwenyezi Mungu, ape utajiri, eh? Lakini Mungu anapompa mtu utajiri, humpa kwa maana. Anakupa utajiri lakini utajiri ambao wenye manufaa kwa watu wengine. Sasa ule bwana wakati anataka utajiri akaoteshwa ndotoni.
Yeah.
Ameoteshwa, amepata milioni 200.
Ndotoni.
Katika ile milioni 200 akaoteshwa, kapewa kikaratasi, kikaratasi kina majina kwamba mpe Isa milioni 10, mpe Momo milioni 20, mpe fulani milioni kadhaa. Kuangalia mahesabu ya kikaratasi anakuta milioni 200 yote ile imeisha kwa ajili ya kutoa tu.
Yeah.
Ule bwana ile karatasi akailalia. Akafanyaje?
Akailalia.
Akaambiwa ndotoni tu haukutoa. Je, tukikupa sasa utaweza? Kwa hiyo mheshimu mtu aliyojaliwa alafu akawa anakumbuka walikuwa chini yake. Ndio usia wangu tu.
Darasa hilo, darasa zuri sana. Mambo
Safi, nashukuru sana.
kwanza, unazungumziaje hii swala ambalo wakati umeahidiwa watu wengi wakasema ni kiki, ni kiki, sio kweli, hatimaye leo umepewa?
Kwanza niweke watu wazi kuhusu swala la Nasibu. Nasibu alisema gari ya juu, lakini mimi nilimuomba kwa sababu kila mtu ana upendo wake. Sisi Crown ni ndoto yangu Crown. Kwa hiyo nikamwambia kwanza, ndugu yangu, kweli gari ya juu, lakini sasa gari ya juu na mafuta mimi nitahaha, napata mhaho. Kwa hiyo nataka gari ya chini ambayo naipendaga mimi. Kwa hiyo akanisikia, ingawa anataka kutoa gari ya juu kubwa. Kwa hiyo sasa gari ya kubwa huwezi kuanza gari tu ya kwanza ikawa ya juu, angenichanganya. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu, hata mambo fulani gari ya juu mimi bana bado kwanza, baadaye labda, lakini sasa hivi nipe ya chini tu ambayo mimi ndo naipendaga. Kwa hiyo jana nilikuja nikamuomba akanisikiliza, ingawa alikuwa anataka kutoa gari ya juu. Lingine asikwambie mtu bana, zawadi ya gari isikie kwa mwenzako. Zawadi ya gari ni kubwa sana sana sana. Yaani leo hii mimi kwa sababu leo mimi nitalala kwenye gari yangu mwezi mzima, kwamba wakija wezi wanachukua mimi na gari yangu tuibe wote, kwa sababu ina siti nzuri sana. Gari ni yangu bana. Na kiukweli wanangu wote nitawapa lift na hamna shida, na tutapari wote wasafi humu kama kawaida. Niwaambie tu kwamba ndio tajiri wa kwanza Tanzania ambaye anatoa gari kwa marafiki. Sawa, ndio tajiri wa kwanza Tanzania anatoa gari kwa marafiki. Mimi najua matajiri wengi sana, wapo sana. Wanajiangalia wenyewe, wanaangalia maisha yao, lakini ndio tajiri wa kwanza Tanzania anayejali watu baki ambao wapo wanamshabikia. Kuna watu wanampenda Messi, Ronaldo.
Mama Dangote.
Ufunguo huu hapa jamani, msiseme kama akapewa kato
Kiki kama wanavyosema.
au kiki.
Unaona bwana? Kwa hiyo ni Allah mjalie Diamond Platnumz, na lakini niweke sawa kwamba watu wa kwanza kuheshimiwa duniani ni watu watatu. Mtu wa kwanza ni mtu mwenye fedha, anaheshimiwa sana. Mtu wa pili ni mtu mwenye dini ambaye ni ustazi, anaheshimiwa sana. Ila mtu wa tatu ni mtu fukara. Mtu fukara akichukia dunia huwa ina staki. Kwa sisi kama watu wa Diamond tumefurahia kwa sababu watu wanampenda Messi, Ronaldo, lakini Messi hawajui wala hawaoni, lakini ni furaha kubwa mimi kumpenda Diamond na kumsupport na yeye akaona anachokifanya. Mungu amjalie sana. Yaani hata huwezi kuiongelea, lakini Mungu amjalie sana. Lakini tuombe radhi watu wote ambao wana muhaho, kwa sababu Mungu anapenda watu wote muwe sawa, na tuombee dua kila mtu apate riziki kwa wakati, na ukiwa huko umevurugwa, Wasafi mlango yuko wazi, njoo tu Wasafi na tukupokea sisi roho mbaya hatuna, kwa sababu hii ni kwetu sote. Na kama mnavyojua, radio bora Wasafi, TV bora Wasafi, wasanii bora Wasafi, na hata maisha yao ni bora. Ndio maana
Lakini Issa, labda utuambie ruti yako ya kwanza, si tungependa tufahamu since una ndinga sasa hivi, ruti yako ya kwanza utaelekea wapi?
kwanza sasa hivi hapa naingia kwa Ismakani pale Sinza, kwa sababu lazima kwanza hii ndio kama fitna. Wende kwanza pale Sinza kwa Ismakani naye aitie baraka yake. Baada ya pale tutatoka pale tena tutaenda kwa Madangote. Hao ndio wenyewe wenye mji wao. Kwa hiyo lazima watu kwanza waitie baraka. Baada ya hapo ndio kwa mamangu mzazi Hadija Juma Shabani, naye ataiona aitie baraka zake, na baada ya hapo tuna nyumbani kulala leo, lakini bahati mbaya sitoala ndani leo, leo nitalala ndani ya gari. Sasa wanangu ambao mtaka tukeshe, njoo tukeshe kwenye gari.
Na mvua hii.
Na mvua hii tena. Hii kaka uloi. Hii uloi kaka. So na mafuta yangu haya tena. Unajua gari crown mafuta bwana. Yaani uloi bwana. Na kiukweli kwa sababu ni yangu, hamna tena kutia miguu juu. Hii si gari yangu. Sasa shusha miguu. Alafu sasa unasema oh, gari unayo. Unayo. Kwa sababu gari unayo. Oh, si gari fulani unayo ya kwako. Gari yangu bwana hii. One love sana, nawapenda sana.
Mimi nataka kuwashauri baadhi ya mashabiki wa Diamond wengine ambao wameanza naye muda mrefu lakini wao bado hawajapata bahati kama hii ya gari, lakini wengine wanaweza wakaweka labda chuki, kwa nini amekuwa Issa, kwa nini hivi, au wakakata tamaa na wao. Labda unaweza kuambia kitu gani mashabiki zake wengine ambao wanaendelea kumsupport Diamond ili siku na wao waje kubahatika kama wewe?
Kwanza niwashukuru kina Prince Junior, Yusko, ABK, kina Kim, wote kina Balozi, kina Baba TJ, wote niwashukuru kwa sababu bila nguvu yao, kina Kubwa Ista, niwashukuru wote, bila nguvu yao sisi tusingeenda mbali. Mheshimiwa Rais kasema kwamba ukitaka kufika mbali zaidi lazima muwe wengi. Yeye unataka kufika haraka uwe peke yako. Kwa hiyo sisi kuwa team na kuelewana na kuwa tunakosoana kwenye hili na hili tutafika mbali zaidi. Kwa hiyo hii gari ni ya kwao. Na mimi ni mwakilishi wao tu. Hii gari ni ya kwao, kwamba wewe una shughuli yako, una birthday, una harusi, mitihani ya msiba ya kuumwa, nipigie simu moja tu. Swala la mafuta niachie mimi. Na niwaambie tu asubuhi mwende alinipigia simu Diamond akaniambia Issa, kuhusu swala la service na mafuta usijali. Ukipata muhaha ukihaha njoo uchukue la mafuta na service utafanya vitu. Kwa hiyo hii gari ni ya kwao, ni wasiume chochote, lakini Allah afanye pesi wenyewe wapewe zaidi. Kwa sababu Diamond katoa gari nyingi sana. Ametoa MST, katoa ni leo kanipa gari hii kubwa zaidi. Kwa hiyo sasa na wenyewe wapate zaidi na zaidi na zaidi. Kwa mimi naombea dua, wasikate tamaa, lakini support iwe ni kubwa sana. Yaani tuzidi kusupport kwa nguvu, sababu Mondi anaona, anajua. Kwa hiyo shabiki usiwe na muyumbo, sababu na baadhi ya mashabiki tunawaona wengine ni masnichi, wana muyumbo tunawaona kwenye mitandao na tunajua mbinu zao. Sasa Simba anajua sababu muda wote anakesha kwenye mtandao, ndio maana ni mkubwa, kaandaa wasanii wengi, na wasanii alioandaa sasa hivi wana ofisi zao. Rayvanny ana ofisi yake, Harmonize ana ofisi yake, wote amewaandaa Simba. Haina ubishi, yani wasanii wake. Na kuna siku aliongea kauli moja Simba kwamba itafikia hatua mtanipandisha mimi na wasanii wangu. Hiyo video ipo anayo, kafanya kwa interview ya Spola au ya Clouds. Itafikia hatua wasanii wangu mtasema mimi na wenyewe nani zaidi. Na imefikia hatua hiyo, lakini hiyo video watu hawapost sababu ni video ambayo Simba tayari kishaota. Hiyo Simba na kaka kama Mungu alimpa nyota yake mwenyewe. Hawa ni wasanii wetu tumeandaa sisi na zile akaunti ni zetu sisi. Diamond akichukia, my brother, nakwambia simu ni moja. Naomba akaunti yangu ilete hapa ofisini. Ya YouTube na akaunti ya Instagram. Ni akaunti kazifungua yeye kwenye simu yake, kaziandaa yeye. Issa, waambie watu wa follow account hii. Hadi imekuwa vile.
Jamani, Waswahili wanasema nani kakabidhi warungu? Tutafurahi hapa mjini. Ila katika mahojiano haya ambayo tulikuwa tukifanya na Issa Azam, Uncle Shamte naye alikuwepo na alitoa neno lake, baraka zake kwa Issa pamoja na Diamond Platnumz. Tumsikilize hapa.
Kula matunda yako sasa.
Naam, nashukuru sana.
Hongera sana ndugu yangu. Jambo la kushukuru Mungu hili.
Naam,
Nasibu kafanya kitu kikubwa na sio kwako, kwa watu wengi tu.
naam.
Kuna wakati unaweza ukahisi kama vile anadanganya, kumbe anafanya kweli. Mwenyezi Mungu aendelee kumtunza, aendelee kumpa moyo huo huo. Tena umepata kipindi kizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana kama ndio sadaka msimu wa mvua.
Msimu wa mvua. Wajua msimu wa mvua una haha. Matope nini daladala, kuanika nguo kule. Yaani Mungu huyu.
Tuendelee kumwombea dua mtoto, afanye wepesi katika shughuli zake.
Inshallah Allah mfanyie wepesi. Allah mfanyie wepesi na kila anayemchukia apate mhofu mpaka anakufa.
Sidhani kama kuna wanaomchukia. Wanaomchukia wamekwisha. Yeah, kuna wanaomchukia kutoka hapa moyoni, hawa wamekwisha. Wa moyoni wamekwisha.
Wanaomchukia Diamond. Kila anamchukia Diamond basi jua aliharibu au sio mwaminifu kwa Diamond, ndio amchukia Diamond.
Sadaka.
Kwa hiyo hao mfahamu Diamond.
Au hawamfahamu kwa lugha nyingine. Hawamfahamu. Hayo kuna wakati nayo usimchukie mtu ambaye humjui.
Ukiwa mjui mtu
Mjue kwanza huyu mtu ni mtu aina gani. Isa na uzao wako nafikiri kuna siku unaweza kuja kumchukia Nasibu.
We. Unajua ni mtu ambaye mtu na nusu.
Tuendelee kumwombea kheri huyu bwana.
Mtu na nusu. Na shekhe nakwambia kweli. Zawadi ya gari sikia kwa mwenzako.
Aghalabu. Vitu aghalabu kwanza kutolewa kama zawadi. Ndio maana kile kile kinapotolewa unaona watu wote wanajua. Yaani hata ukikitangaza unajisikia fahari ya kutangaza kutokana na uthamani wenyewe wa kitu.
Kumbe kuna oni.
Tengenezwa na mtu alafu kweli mtu ukiliendesha ungeshangaa. Beautiful.
Issa Azam ameondoka na crown yake ambayo amepewa na Diamond Platnumz. Sasa yeye alikuja na pikipiki hapa, ameipaki hapa na ameondoka na crown. Nadhani baadaye watakuja kuichukua marafiki zake pikipiki yake.
Refresh.